Ndugu Waislamu, kadiri nilivyotafiti mimi hii dini, tafiti nyingi nimefanya, nimegundua mambo mengi. Mojawapo linalohusiana na ninachosema hapa, falhaqu walhaqu aqulu wa aqulu hadhihi almaqala abra alqasam, ninakuapieni wallahi, hapa duniani hakuna mzee hata mmoja dunia nzima ambaye anaupenda uzee wake. Wazee wote uzee umewalazimisha tu, lakini wala hawaupendi. Anayependa uzee ni sisi vijana. Nasema wazee wetu hawa, kisima cha busara wetu hawa, lakini yule mzee mwenyewe uzee unazuia mambo mengi, halafu unazuia mpaka yale ya maana kabisa. Uzee kama hamuamini, umu msikitini wamo, waulizeni, hivi wazee wangu mlioko humu, mkihiarishwa, mkichagulishwa, mchague na mtapewa, ama uendelee kuwa kizee hivyo hivyo unaendelea kuzeeka, au urudishwe kuwa kijana kabisa? Naambieni haki, mtachagua nini? Unasikia wanasema watachagua ujana. Uzee sio mchezo. Abul Atahia anasema kad takhtaka shaibuba wataghshaka almashibu wayatika ma laysa yamdhi wa madha ma la yaubu fataahab lisikami laysa yashfihi tabibu. Unaona ubaya wa uzee? Unaweza ujana ukaondoka, na watu wengi ujana wao ulishaondoka. Ukiondoka ujana utakufunika uzee. Usikiri ujana ukiondoka utakuacha unaelea. Uzee ukiondoka ujana unakuja uzee. Ule ujana ukiondoka utakuondolea mambo ambayo hayatarudi tena. Kila kinachoondolewa na ujana wallahi hakitorudi tena. Ujana ukiondoa jambo halirudi tena. Kwa mfano, wakati wa ujana una meno yote 32. Ukianza kuzeeka yanang'oka moja, ama unakuwa na mapengo. Kuna siku yataota meno haya. Uking'oka meno kwa uzee utakaa na mapengo mpaka siku ya kuzikwa. Na ushukuru kwa sababu hayaoti tena. Wakati wa ujana ulikuwa unaweza kukaa na wake wanne na alhamdulillah ukawamudu, ukamudu kukaa na wake wanne. Ukizeeka huyo mmoja tu tatizo kubwa linakuwa. Bwana mkubwa mmoja alipofika umri wa utu uzima, Mwenyezi Mungu akamkirimu pesa, akapata pesa. Inshallah Mungu awape pesa wazee wetu wapate kufa vizuri, wanakunywa kunywa supu kidogo afadhali kuliko mtu mzima tena kashazeeka, mchana ukifika anaenda kula ugali na miguu ya kuku. Sasa mzee asile sio sawa, la sio miguu ya kuku, au sio bwana? Mmenifahamu hivyo? Mzee akiamka asubuhi ni kama mtoto mdogo, akute kuna supu ya pweza hapo na changu awe yupo na jodari kidogo asubuhi, halafu mchana mambo yawe sawa. Sasa mzee bwana, mchana unapata ugali wa dona pale na kichwa cha kuku. Sasa kuku amekula nani? Mwenyezi Mungu awajalie wazee waishi vizuri, wamalize uhai wao bwana. Yule bwana mkubwa akapata pesa uzeeni, akaamua kwenda kuoa, lakini akachagua mtoto mdogo miaka 18 hivi. Akaambiwa, babu, sasa mbona unafanya hivyo? Wewe ulikuwa usifanye hivyo, wewe ni mtu mzima, huyu binti mdogo itakuwaje? Yule mzee ana hoja, akamwambia, sikilizeni, kwani gari bovu linavutwa na gari bovu au zima? Gari likishakuwa bovu livutwe, si linatakiwa zima? Ha, mimi nishabovuka, nimetafuta gari zima linivutevute hili. Akaambiwa sawa, lakini tahadhari, kuna mambo yatakushinda, watakuja watu wanaitwa naibul faili. Idha hudhifa alfailu innama yuta bin naibi wa yuta jamiu ahkami alfaili. Faili akiondoshwa, wanaosoma sayansi wanajua kidogo ya lugha, akiondolewa faili analetwa nani? Naibul faili. Na hasa kama fiili ni mutaaddi, ataletwa naibul faili ambaye zamani alikuwa mafuuli. Na naibul faili akija atapewa haki zote za faili. Zile haki zote za faili ndio atapewa nani? Naibul faili. Akaambiwa mzee, tahadhari, huyu binti wa miaka 18, faili uwe mwenyewe. Ukishindwa kuwa faili, watapatikana manaibul faili, Watakusaidia kazi zako na watapewa haki zote za faili. Anakaa na mkewe maskini mdogo, ikifika jioni wanakaa barazani na mkewe. Bwana mkubwa akavaa msuli, anapumzika na mkewe. Anaanza mkewe kumpiga piga, anampiga piga mkewe mabegani, anambia wewe bi mdogo, shukuru Mungu bwana, ungenikuta enzi zangu zile. Yaani mimi ungenikuta enzi zile wewe. He, mimi nilikuwa hatari. Wapi? Hakuna habari ya nilikuwa bwana. Unaleta hutuba hazina nguzo. Hii ni hutuba ambayo haina nguzo. Inayotakiwa saizi ni hutuba yenye nguzo. Sasa uzee, wenye uzee wao hawaupendi. Uzee tunaupenda sisi ambao hatujaufikia, kwa sababu uzee wenyewe ni maradhi. Najua hivyo eh? Ule uzee wenyewe ni ugonjwa. Wallahi kila mzee ni mgonjwa, sawa sawa akiwa anasema au kanyamaza, kwa sababu kuna watu wanaugua kimya kimya, wao wanaumwa hawasemagi, lakini wazee wanaumwa, na ikifika usiku wanaumwa zaidi. Mwenyezi Mungu awape afya njema wazee wetu.